Kampuni ya huduma za maji na uzoaji maji taka Nairobi imehakikiwa na makundi ya wanawake wanaoishi katika mitaa ya mabanda jijini kuhusiana na mfumo wa kugawa maji mitaani na ubora wa maji wanayopata.
Kampuni hiyo ya Nairobi Water inalaumiwa ama inalaumiwa kama kampuni zinazoaminiwa na uchafu katika mifereji ya maji kwa uchafuzi wa maji yanayotumiwa katika baadhi ya maeneo Nairobi, huku wanaotoa na kutupa takataka ovyo wakionywa na serikali ya kaunti.
Mwanahabari wetu Olive Burrows anasimulia zaidi.
Kongamano la kila mwaka la wanawake lilijadili ajenda ya ugavi wa maji jijini Nairobi kama njia mojawapo za kutatua shida zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
There are people who are giving women water in exchange of sex.
Kampuni ya Nairobi Water ilikuwa na wakati mgumu kueleza sababu ya wakazi wa mitaa duni kutopewa huduma nzuri za maji.
A resident of Nairobi seated here, probably from Dagoretti North or from South B, will tell you that they get water, for example, on a Monday evening, and the water will be closed on Tuesday morning. Then, therefore, raises the question that in Kileleshwa, you are likely to get water in 4 days. But where we have the highest population in the informal settlement, we are not having equitable supply of water.
Saa hii nikienda Kileleshwa kuna maji kutoka Monday to Monday. Kirudi Lavington kuna maji, lakini kirudi Kawangware hakuna maji. Kwa nini Kawangware hakuna maji?
Some strategic institutions kama vile mahospitali, kama vile in the military camps, and they need to get the commodity on 24-hour basis.
Aidha, ubora wa maji hayo yanayosambazwa pia ulijadiliwa.
I'm a water vendor. Your water is dirty.
Unapata pipe ya maji yenye inapitisha maji safi ime break, and then again unapata the sewer lines are open. Saizi venye kuna mvua, watu wengi wame open sewer line, so unapata maji inachanganya na hiyo sewage.
Whereas the storm system, maji ile ya mvua, and our water systems and the sewerage systems, sometimes when there are blockages in kwa zile mifereji zinapitia, we usually get a few of such challenges.
Mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa ililaumu serikali ya kaunti kwa hulka za takataka kutupwa mitoni.
Anything pollution, water, solid waste, even air quality, all those things are devolved.
Lakini serikali inasema hata wananchi hawawezi kukwepa lawama.
Nairobi City County government today can arrest any Nairobi resident who has not cleaned their space within the 10 meters radius.
Olive Burrows, NTV.